Tengeneza, lakini katika nafasi 12 nafasi 4 zilitumika katika 100% kwa maana ya kufunga magoli, lakini walipiga mashuti ambayo yalikuwa on target ni matano, na katika mashuti matano manne yalikuwa yamezalisha magoli. Lakini Ruvu walipiga mashuti mawili tu, lakini walitengeneza nafasi tano na nafasi kubwa walizopoteza Ruvu, nafasi moja ilitumika, lakini nafasi kubwa walizopoteza ni moja, wakati Simba alipoteza nafasi kubwa tano ambazo angeweza pia kuzikonvert kuwa magoli na ingekuwa dhahama zaidi kwa Ruvu Shooting. Lakini kwa upande wa possession Simba alikuwa juu zaidi ya Ruvu Shooting kwa pasi 390 dhidi ya pasi 263 za Ruvu, lakini Simba walipiga krosi 19, 8 zikiwa zimefika, lakini Ruvu walipiga krosi 8, 3 zikiwa zimefika. Dribbles zilikuwa 10 kwa upande wa Simba, 5 kwa upande wa Ruvu Shooting. Interception Simba walifanya mara 11, Ruvu Shooting walifanya mara 20. Kuondoa hatari, Simba waliondoa hatari 4 tu katika eneo lao, lakini Ruvu Shooting walifanya hivyo mara 20 kwa sababu walikuwa wanashambuliwa sana sana sana. Lakini mipira ya kugombania ya juu Simba walishinda mipira 6, Ruvu Shooting mitano, lakini Manula alifanya save moja wakati Makaka akifanya save 2. Hizi ni takwimu za dakika 90. Lakini ukiangalia katika eneo lingine la rekodi nyingine ambazo zimetengenezwa jana kwa msimu huu wa 2021 2022 Simba na Ruvu Shooting wamekutana mara ya tatu. Kwa maana mara mbili katika ligi kuu na mara moja katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini katika hii yote naona Simba katika fixture ambayo wanatamani wakutana nayo kila siku ni zile Ruvu Shooting, kwa sababu wamekuwa wakiionea, yani Masau Bwire na Ruvu Shooting yako wameshindwa kutafuta mwarobaini kwa Simba, wakiruhusu goli 14 msimu huu tu katika mechi tatu, goli 7 zikifungwa dhidi ya
Ya kwenye Azam Sports Federation.
katika kombe la Azam Sports Cup, lakini goli 7 pia zikifungwa katika NBC League, na wao wameruhusu goli 2 tu Simba. Lakini pia stori kubwa ilikuwa ni Bocco kufungua akaunti rasmi ya magoli baada ya kusubiri kwa dakika 522, siku 295 na michezo 13 ambayo John Bocco amehusika msimu huu hadi jana. Michezo 22 lakini 13 John Bocco amehusika, na jana amefunga goli rasmi kwa mara ya kwanza, lakini
Kwa amecheza mechi pamoja na jana ni 13.
13.
Okay.
Lakini John Bocco huyu huyu pia naye anatamani awe anakutana na Ruvu kwa sababu magoli mawili aliyofunga msimu huu wakati wa Azam kombe la shirikisho, alifunga magoli mawili dhidi ya Ruvu Shooting, lakini pia jana amefungua akaunti dhidi ya Ruvu Shooting.
Azam Sports Federation.
Kwa akaunti zake zote mbili za msimu huu kafungua dhidi ya Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting.
Lakini pia ukiangalia Kibu Dennis alikuwa na dribbles 3, lakini zote alipoteza. Moja, mbili alifanyiwa faulo katika dribble 5 alizofanya, mbili alifanya faulo, tatu alipoteza. Kwa nini alipoteza? Kwa sababu mara nyingi akati ana drive Kibu Dennis huwa anaangalia chini. Na akiangalia chini akija kuinua jicho ameshazungukwa na watu kama watatu wanne, kwa mwisho siku anakosa option, mpira unapotea au afanyiwe rafu. Lakini pia kwenye passing hayuko vizuri kwenye kupiga pasi. Jana nikiangalia kuna pasi 10 ambazo amepoteza ambazo nyingine zilikuwa ni rahisi tu, yani kumpa mtu rahisi tu, lakini mpira ufiki, mpira umeintercept hivyo. Lakini mbali na kufunga goli, sidhani kama alikuwa na mchezo mzuri sana jana Kibu Dennis. Lakini pia Enoch Inonga ni mchezaji mzuri ambaye kuna muda unakuta ana overconfidence. Jana alifanya mikimbio mara 3, lakini kuna sehemu scenario mbili ambazo alipoteza mpira katika mazingira hatarishi, na kama Ruvu angekuwa makini, manake wangeweza kucapitalize zile nafasi, wangeweza kupata goli. Lakini yeye mwenyewe kwa uharaka wake alifanya recovery 3 pia, yani kwamba amepoteza mpira na anaamka anaenda tena kupokonya mpira, ndio maana recover kaenda ku recover ule mpira na ku nani. Lakini pia alifunga goli lake la kwanza kwa msimu huu. Lakini pia nilimwangalia Pius Buswita jana, ndo alikuwa mtu ambaye ameinyima fursa nyingi sana Ruvu Shooting, kwa sababu ukimwangalia ni namba 10, lakini kila first touch yake ambayo alikuwa akiipata lazima aangalie golini kwao, azunguke, aidha apige pasi ya pembeni au apige back pass. Kwa hiyo ilikuwa inafanya Simba wawe wanafurahia anachokifanya, kwa sababu kama angekuwa na first touch anageukia mbele na yeye namba 10, ilikuwa rahisi sana kumwachia mpira Sadati au kwenda kwa mtu mwingine yeyote na aweze kushambulia. Lakini Rekodi nyingine nzuri ni ya Kapombe, michezo 100 akiwa na jezi ya Simba. Kwa hiyo akiwa na jezi ya Simba.
Michezo 100 akiwa na jezi ya Simba.
Kwa hiyo hizi ni takwimu za mchezo wa jana wa Ruvu Shooting, Simba dhidi ya Ruvu Shooting.
Sorry Anwari, hiyo michezo 100 ni kwamba toka anze kuichezea Simba au toka arejee Simba akitokea?
Baada ya kurejea kwa Simba michezo
Baada ya kurejea kutoka
Kwa hiyo kuna ile mengine ambayo alianza kuichezea awali.
100.
yeah.
Kwa hiyo imefutika ile au vipi? Ama
Haiwezi kufutika.
tumsikilize mwenyewe Shomari 2 Nasri Alfan.
Mbili. Ya, gap bado inaonekana kuwa ni kubwa kiasi fulani, tofauti ya alama 10, alafu ukiangalia performance ya hizi timu mbili bado hope inabaki zaidi kwa Young Africans, lakini bado ni ushindi muhimu ambao Simba wameupata. Sio vizuri kumaliza ligi ukiwa timu yako performance yake ipo chini. Kila mwalimu anatamani kumaliza ligi timu yake ikiwa na performance kubwa zaidi, ili hata wanapokuja kuanza msimu unaofuata ari ya wachezaji iwe kubwa sana. Na kimazingira Simba alipitiza michezo mitatu ya Premier League bila kupata ushindi kwenye mchezo wowote. Kwa hiyo alikuwa anahitaji ushindi ili ile winning mentality ya wachezaji kuweza kurudi. Na nafikiri moja ya kitu ambacho kimewanufaisha jana Simba ni udhaifu wa Ruvu Shooting ambao walikuwa nao haswa kipindi cha pili. Nafikiri pia safari ambazo wamekuwa nazo hivi katikati zimewadhoofisha sana. Na hata ukiangalia kwenye first half ambayo Ruvu Shooting walikuwa wanaonekana wapo vizuri, lakini kuna muda walikuwa wanalazimika kucheza rafu nyingi sana kutokana walikuwa hawawezi kumatch intensity ya wachezaji wa Simba ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo wakawa wanalazimika kucheza rafu nyingi sana. Na of course utamsifu Kibu Dennis, amekuwa na mechi nzuri jana toka kile kipindi ambacho alipata injury mechi dhidi ya Mbeya City. Alikuwa akirudi mchezoni, ulikuwa unamuona bado hayupo fit, na kwa aina mchezo ambao anacheza anahitajika kuwa fit 100% ili kupata kilicho bora kutoka kwake. Ni mchezaji ambaye anatumia zaidi advantage ya yeye kuwa na nguvu ili kuweza kuwashughulisha wachezaji wa timu pinzani. Na angalia mazingira ya goli la kwanza jinsi ambavyo limepatikana, si tu kufunga yeye, lakini uanzishaji kabisa wa shambulizi ulianzia kwake yeye mwenyewe.
Yeah.
Kulikuwa kuna mazingira ya 50-50 yeye na Jafari Mohamed. Kwenye ile 50-50 Kibu akaiwin ile, na wachezaji wote wawili walikuwa wanaonekana kama wameenda chini, lakini angalia quick reaction ambayo alikuwa nayo Kibu, akainuka faster akamwacha Jafari yupo pale pale chini. Kwa hiyo hata alivyoenda mbele kumpasia mpira Kapombe, Jafari ndio fullback wa ule upande wa kushoto. Kwa hiyo ule upande wa kiasi fulani ulikuwa upo wazi sana. Kwa hiyo hata Kapombe akapokea mpira kwenye mazingira ambayo yapo wazi sana. Alipopiga pasi ndani, nafikiri shoot la kwanza alipiga Peter Banda. Kama sio Michael Masinda basi itakuwa ni Idi Mobi. Ameenda kutoa ule mpira kwenye goal line kabisa. Alivyorudi mpira ulivyorudi ndani ukamkuta Kibu kwenye mazingira ambayo yalikuwa ni mazuri kwake kuweza kufunga, akafunga goli. Na linakuwa goli lake la pili kwenye hii michezo miwili mfululizo ambayo amecheza Simba. Kwa hiyo utasifu ile work rate yake ambayo amekuwa nayo Kibu Dennis. Of course inawezekana akawa hajajaliwa kipaji kikubwa sana, lakini anajua mtaji wake wa kwanza yeye ni zile nguvu ambazo amekuwa nazo na amekuwa anainufaisha Simba. Nafikiri ni goli lake la tano ile amefunga na assist 2 kwa season yake ya kwanza. Mchezaji mzao magoli 7 bado yanabaki kuwa mingi sana. Kipindi cha pili ilikuwa ni dhahma sana kwa upande wa Ruvu Shooting. Walikuwa wanaonekana wanafanya makosa mengi sana, na moja ya matatizo ambayo amekuwa nayo Ruvu, hata kama wanakutana na hizi timu kubwa alafu wanajaribu kukabia kwenye zone yao, inaonekana wakienda kushambulia wanakuwa hawana ramani sahihi ya kwamba tunatakiwa tushambulie namna gani.
Yeah.
Watakuwa wanahitaji labda timu ifanye kosa ama atumie set pieces ili kuweza kufunga. Lakini jana Simba walikuwa wanafanya makosa kadhaa, hasa upande ambao walikuwa wanacheza Gadiel Michael. Ilikuwa inaonekana kama Gadiel ile match fitness yake sio nzuri sana kutokana na hapati time nyingi ya kuitumikia Simba, na kuna muda walikuwa wanaona Ruvu wanaenda kule wanabaki na mpira sekunde 5 6, hawajui nini waufanyie. Lakini kama wangekuwa na unasema ile maamuzi ya haraka, inawezekana wangepata magoli zaidi ya hilo goli moja ambalo wamelipata. Na nafikiri kama kitu timu nyingi zinatakiwa zifanye wanapokutana na Simba, wanatakiwa wawe waangalifu sana wakati wanaanzisha mashambulizi. Unaona jana kosa ambalo alifanya Makaka, ana mpira akataka kupiga pasi ya ndani, wachezaji wa Simba wakawin wakaenda kufunga ile. Na mara nyingi kama timu inaanzisha mashambulizi kuanzia nyuma, wachezaji wengi wanakuwa na ile akili kwamba sasa tunaenda kushambulia. Kwa hiyo wachezaji wengi wataenda kushambulia, timu inabaki open sana. Na Simba amekuwa anafunga magoli mengi sana kwa design hiyo. Mechi hata dhidi ya Dodoma Jiji hivyo hivyo, Dodoma alikuwa anafanya hayo makosa, anataka kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma, anakuta wachezaji wa Simba wamejipanga vizuri, wana win mpira katikati ya uwanja, then wanaenda kufunga, wanafanya turnover vizuri sana.
Yeah, sawa sawa. Maana tumalize na hili. Nimemsikia hapa Charles Boniface Mkwasa Master akilalamika umesafiri umbali mrefu, lakini kumbukumbu zangu zinaniambia ni Ruvu Shooting wenyewe ndio waliopeleka mchezo Kigoma, Lake Tanganyika.
Of course.
Sasa unamlaumu nani pengine hapo?
Msiba wa kujitakia huwa hauna kilio.
Kwa sababu walifahamu watakwenda na watarudi. Unasema msiba?
Yeah. Wa kujitakia huwa hauna kilio. Kwa hiyo nafikiri Mwalimu Charles Boniface Mkwasa hilo angeliacha. Kwa sababu wao ndio wameamua, kwa sababu hata ukiangalia fitness yao uwanjani kweli ilikuwa haipo sawa sawa, na moja kati ya watu ambaye nafikiri anatakiwa kujitathmini ni Haruna Chanongo. Jana amefunga bao, lakini alikuwa na shida kubwa sana namna ya kuweza kutafuta mpira ambapo pale ambapo Ruvu wanapokuwa hawana. Ukitazama goli la kwanza amehusika kwa namna ambavyo yeye aliposhindwa kwenda katika njia ambayo Shomari alipokuwa akienda, kwa sababu tayari tulikuwa tumeona kwamba Jafari Mohamed ameshashindwa na Kibu Dennis. Shomari anakimbia, Haruna anatulia tu anashangaa. Tazama goli la pili. Sawa, Mohamed Makaka aliweza kufanya makosa kupiga mpira ule katikati, lakini yeye kama mchezaji ambaye yupo mchezoni kuna kitu alitakiwa afanye kwa haraka zaidi, lakini tayari mpira umepotea. Ukimtazama anatembea. Nafikiri alifanya kosa kubwa sana, ingawa alifanya kazi nzuri kufunga bao ambalo lilikuwa pekee kwa Ruvu Shooting, lakini ni lazima ajifanyie tathmini namna ambavyo anavyocheza katika upande wa kulia, ni jinsi gani anaweza kuwakabili wapinzani wake pale ambapo wao wanapokuwa wamepoteza mpira, kwa sababu hilo ni jambo baya kwa mchezaji ambaye unacheza katika eneo la pembeni, kwa sababu pale kunakuwa na vitu viwili, mtu ambaye anashambulia kwa upande wa upinzani wako, lakini pia kuna mtu ambaye anashambulia kama mlinzi wa pembeni. Kwa hiyo ni changamoto kwake Haruna.
Nani atacheza? Anaupisha Rali Israel Patrick anaucheza. Henok